Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya KALIUA ambaye pia ndiye diwani wa kata ya Ilege, Jaferi Rufungija, amesema halmashauri imetenga milioni 238 kwa ajili ya kuunga mkono nguvu za wananchi kwenye mradi wa kituo cha afya kata ya Kashishi, ambapo katika awamu ya kwanza tayari imepeleka milioni 100, huku akisisitiza usimamizi wa matumizi ya fedha hizo.
Mradi huu ulivyoanzishwa na wananchi kwa kuona umuhimu, tulitenga milioni 70, lakini katikati tukaona haiwezekani kupeleka milioni 70 Kashishi, tukaamua kuibadilisha ile figa, tumeleta milioni 238 ndio zimetengwa hapa. Na fedha hizi wananchi mwajulishe tu kwamba zinatokana na mapato ya ndani. Huu usimamizi tunatoza magunia hapo mengi, tuone wananchi wote wa Kashishi wanatakiwa wawe wadau wa kushiriki kuhakikisha kwamba kama tunamwona mtu anatorosha, basi wewe wa kwanza kutoa ushirikiano kwa wataalamu wanaosimamia. Na tumeanza na matangulizi ile kota tu ya kwanza, kwa hapo katikati ile makusanyo ya kwanza tukasema yapelekwe Kashishi milioni 100. Milioni 100 mmepata. Sasa tunakwenda robo ya pili, tukuhakikisha tu kwamba milioni 138 zilizobaki zitakuja. Tuwaombe msituangushe kwenye usimamizi pamoja na mpango mkakati. Mimi naondoka naamini hapa nikirudi hapa nikute jengo limekamilika. Nani amekwamisha ndo tutakuja kuulizana hapa.
Kwa siku ya leo nilitaraji kwamba tunafika hapa, unaona watu, fundi yupo kazini, matofali yapo, simenti ipo, changamoto iko wapi? Vifaa vipo, tatizo liko wapi?
Kwamba pamoja na taarifa ya shughuli hizi zilizofanyika, je, matarajio ya mradi kwa nguvu mlionayo ni nini? Kwamba mwezi wa pili mtakuwa kwenye renta, mtakuwa saizi ya dirisha au mtakuwa kwenye hatua gani?
Jamani, hizi fedha sio kwamba pote zipo. Kwa hiyo mkipata bahati kama hii hapo, anasema likiwako unafanyaje? Unaanika. Sasa ni muda wenu, mzitumie hizi fedha kwa uangalifu, lakini mzisimamie ili kazi hii sasa mlioitaka ikamilike.
Matarajio yetu kufika 2024 basi kianze kufanya kazi. Na mimi niombe ndugu zangu, kwa niaba sasa kama diwani wa kata ya Kashishi, basi wale wanaoruhusiwa kuruhusu ruhusu mambo, pesa zikiingia basi wao wanaruhusu ruhusu mapema. Lakini mainjinia, mimi niombe sasa, gari linakwenda kuwaka, basi zile hatua zisiwe zinachukua muda mrefu kuja kuzikagua ili mafundi mwaruhusu waweze kuendelea na hatua zingine.